Yes, karibu sana ndani ya The Flash ya Chomoza Digital. Mimi naitwa Evans Kazi, nipo pamoja na sisi tupo hapa kwa ajili yako, na moja kati ya kitu ambacho huwa tunafanya siku zote ni kukujuza na kukuletea zile taarifa zote ambazo pengine umeziona kwenye mitandao ya kijamii, ila hapa kwa undani wake utapata nafasi ya kuzisikia.
Glauben Clement.
Leo tuna moja kati ya story ambayo kiukweli imezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii, lakini kabla tujaizungumza hiyo story, bwana Glauben, last week kulikuwa na joto sana kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya story ambayo ilikuwa inaleta joto ama kuleta vihoja, kila mtu akiwa anazungumza kwa namna yake, na tulipata nafasi ya kuizungumza ni kuhusiana na muujiza wa gesi.
Yeah. Eh.
Get me?
Yeah, I got you, my brother.
Yes. Moja kati ya story ambayo imetengenezwa na kila mtu kwa namna yake, na kila mtu ameizungumza kwa vile ambavyo yeye anatazama na kuamini.
Mm.
Na sisi pia tulitoa mtazamo wetu kuwa bwana, hatumchorei Mungu mstari wa kufanya, kwa sababu Mungu yule wa jana ni wa leo na wa hata milele, na alivyovifanya jana atavifanya leo na atavifanya milele.
Yes. Eh. Milele.
Kwa maana yake kwamba miujiza bado ipo na Mungu anaweza kufanya kadri yawezavyo sawa sawa na imani zetu.
As long una imani na unamwamini kwamba anaweza kufanya na anafanya.
Yes, sahihi kabisa.
Yeah.
Yes. Sasa ukiachana na ishu ya gesi kupulizwa na kujaa na kuweza kutumika tena, this week pia kumeibuka muujiza mwingine kupitia mitandao ya kijamii, na muujiza ambao umeleta taswira ya tofauti kwa watu wengi, hasa wanaotumia mitandao Instagram, wapi, kutokea huko Shinyanga, kwenye uwanja wa Kambarage, kuna muujiza umetokea.
Ehe. Ehe. Ndio. Eh. Mm. Eh bwana, ni noma. Shai huko.
Yes, Shaitown.
Eh.
Na kama unakataa, waungwana wanauliza sasa, ulikuwepo?
Ulikuwepo.
Ulikuwepo?
Uliona wakati watu wameingia, wamejazana.
Uliona? Wamejazana bwana pale Shaitown Shinyanga, kwenye uwanja wa Kambarage kulikuwa kunaendelea na mashindano ya kimichezo, na mashindano hayo ni ya mbio za baskeli, na yalihudhuriwa na watu wengi sana ambao wamelipia viingilio isiyopungua chini ya shilingi 2000 pesa halali kwa malipo ya Kitanzania.
Eh. Mm. Mm. Okay. Ndio. Mm. Okay. Ya Kitanzania.
Waliingia pale kwa ajili ya kutazama huo mtanange wa mbio za baskeli.
Na mshindi alikuwa anapata nini bwana?
Mshindi alikuwa anapata zawadi ya bodaboda, pikipiki mpya kabisa ambayo haijafunguliwa maganda.
Eh. Okay.
Sasa moja kati ya story ambayo ilizuka pale ni uwepo wa watu wengi sana na uwepo wa jua kali.
Mm. Eh bwana, jua liliwamba.
Si unaelewa vizuri? Jua liliwamba sana, jua lilikuwa linawaka, na hiyo ikasababisha kuleta ile hali ya kutokuwepo kwa ucomfortable.
Utulivu, watu wanashindwa kuenjoy.
Watu wakawa hawapo comfortable kwa sababu wanashindwa kuenjoy kuangalia vizuri mchezo.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa huku na huku akatokea mwamba mmoja bwana, kuja kuweka mambo sawa.
Eh.
Umenielewa? Yeye alitoka front na kusema bwana, mimi nalisimamisha jua.
Ehe. Eh bwana, Amesimamisha jua. Ehe.
Usigune, ulikuwepo?
Mimi nataka kujua kaka.
Yes, jamaa amelisimamisha jua na akidai kwamba jua litasimama na watu wataenjoy kuangalia mchezo wa mbio za baskeli bila kudhuriwa na joto kwa sababu ya jua au jua kuwaunguza.
Mm. Eh. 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 Okay.
Baada ya mwamba kufanya tukio hilo, basi hali ya ushwari ikatawala pale. Watu wakawa wamekaa comfortable, wanatazama game. Ukiangalia juu unaliona jua, lakini kama limefunikwa na wingu fulani hivi la mvua ambalo linatengeneza kivuli.
Eh. Eh. Eh bwana.
Kitu ambacho si cha kawaida kwa zama hizi, lakini huko Shaitown Shinyanga, uwanja wa Kambarage, kimetokea na watu wamekishuhudia.
Eh. Okay, sasa Evans, unajua haya mambo mengine Mungu anaachilia kwa makusudi. Unajua while watumishi wa Mungu wanapokuwa wanafanya ishara na miujiza na testimonies zinakuja, watu wanakuwa na kebei, wanabedha. Unaona, lakini Mungu anaamua kufanya vitu ili mradi tu mtumishi wake aliyefanya jambo lionekane ni sahihi. Kama huyu ni mtumishi wa Mungu amefanya, so what about mtu tu wa kawaida ambaye Mungu amemtumia, amesimamisha jua, kumepatikana kivuli, watu wameenjoy nini
Yes.
Wameenjoy game.
Game. Sasa hapo wanatizama tu. Kumbuka kwenye issue mtumishi ilikuwa ni mambo ya ndeko, mambo ya msosi aisee, ibada ya tumbo, watoto wanatakiwa wale. Sasa kama Mungu amefanya kwa watu wanaoangalia tu wanafurahi.
Yes.
Sembuse kwa issue ya ndani nyumbani kwako.
Changamoto.
Changamoto kaka.
Mimi narudi nyuma mpaka kwenye Biblia, maandiko takatifu ama kitabu takatifu cha Biblia, kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 14 pale.
Ndio.
Sawa? Hapa kinazungumzwa kisa ambacho kilitengeneza ushuhuda ambao unaishi mpaka leo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hiki ni kwa kisa cha Yoshua pamoja na wana Israeli ambao walikuwa wakipigana na majeshi wa Amori ili waweze kushinda kabla ya jua hajapata adui hajapata giza la kujificha. Yoshua alimuomba Mungu jua lisishuke na mwezi usiondoke mahali pake hadi vita viishe.
Ndio.
Biblia inasema Mungu alisikia maombi hayo na jua likakoma kutua kwa muda, hivyo Wanaisraeli wakashinda. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Huu ni moja kati ya muujiza ambao unaonesha nguvu na mamlaka ya Mungu juu ya uumbaji wake. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Sasa Yoshua amewahi kufanya ngoma kama hii kwa imani, akalisimamisha jua wakati wanapigana na Waamori akiwa anaongoza wana Israeli. Leo hii tunakuja kushuhudia tena ngoma ile ile ambayo ilitokea kipindi kile cha wana wa Israeli pale Shaitown Shinyanga.
Shinyanga.
Mwamba tu wa kawaida ambaye hajatajwa mpaka sasa hivi kwamba ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa imani gani, lakini ameweza kulisimamisha jua na watu wameenjoy kuangalia mchezo ambao unaendelea, ulikuwa unachezwa pale kiwanja cha Kambarage.
Au la. Yeah. Okay, nimekuelewa.
Umeelewa vizuri? Wewe una maoni gani kuhusiana na shuhuda kama hizi ambazo bado zinaendelea kutokea na kimsingi zinahusisha hasa imani, japokuwa huu ushuhuda wa pili hatujajua mlengo wake wa kiimani ukoje, lakini ushuhuda wa kwanza ambao sisi tuliuthibitisha kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa Tanzania, ambao kimsingi tulitoa maoni yetu kuwa tusimcholee Mungu nini mstari. Drop your comment hapa The Fresh, tuambie wewe una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo yanaendelea.
Mstari. Bwana, kabla tujaondoka hapa, kuna jambo moja, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop John CW. Unamfahamu?
Namsikia.
Unamsikia bwana? Huyu bwana alibahatika kutembelea Tanzania na mimi nilibahatika kuhudhuria kwenye hiyo conference waliandaa Agape Gospel Band.
Okay. Sawa.
Huyu bwana kuna jambo moja aliliongea la msingi sana ambalo nafikiri kwa sisi waamini tunatakiwa tulijue, na tukilijua utakapokuwa unalisikiliza uliishi na kulitafakari pia.
Tulijue. Tuliishi kabisa.
Alisema kitu kimoja kwamba sio kila mtu wa Mungu anayesimama madhabahuni ni kweli anamtumikia Mungu ambaye wewe Evans unamwamini.
Sahihi.
Na don't let anybody kuweka mikono juu ya kichwa chako, kwa sababu hujui ni Mungu gani anamtumikia na ni madhabahu ipi anahudumia.
Okay.
It's not every church is a church.
Okay.
Umenielewa?
Sio kila kanisa ni kanisa.
Ni kanisa.
Sawa?
Mimi hiyo kitu ilinishake, lakini aliongea kitu kingine. Alisema hivi, watu wengi wameacha kujali huduma, kuwahudumia watu, lakini wanafanya huduma ili wapate fame na wajikimu mambo yao, which is very bad.
Okay.
Sasa imenitafakarisha sana hii kitu, na kwamba tumeona watumishi na nini au ma gospel ministers au waimbaji wamekuwa wakiweka charges kwenye huduma na kuhitaji Evans, bwana leo uje kanisani kwetu, tuna issue 1 2 3. Mtumishi mimi bila milioni 3 siji hapo. Unaona? Which is I don't know imetokea wapi, lakini wao wenyewe wanajua kwa nini wanafanya hivyo. Lakini sawa, mimi kama mtumishi nitakukubali, nitakwambia milioni 3 ni namba ndogo tu ya fedha. I will give you 10 million. Na wewe utakubali kwa hiyo 10 million. Unajua hiyo 10 million imetoka wapi? Bwana Bishop John CW aituachie hilo swali. Na nafikiri kwa mtu anayetusikiliza, anayetufuatilia, anaweza akawa mwamuzi mzuri wa hili tunavyolisema kwamba je, hawa maminista waendelee kucharge hizo pesa au wafanye huduma kama Bishop John CW anavyotaka.
Na ni vyema watumishi wa Mungu wanaosimama madhabahuni kuweka mikono kwa kila mtu makanisani? That's our question.
Weka comment yako hapo kupitia The Flash ya Chomoza Digital, tuambie wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili. Leo tuachie waweke comment. Next week au next day tutakuja ku finalize kuhusiana na hili ambalo mtumishi wa Mungu amelisema. Ni kweli kuna watumishi na watumishi? Weka comment yako hapo chini.
Ulikuwa nami Glauben Clement.
Mimi naitwa Evans Kazi, asante kwa kuifuatilia The Flash ya Chomoza Digital kuanzia mwanzo mpaka hapo mwisho. Lakini hii ni kuache nayo ni kuwa moja kati ya sala maarufu zaidi duniani ni sala ya Bwana, ile Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako mapenzi yako duniani kama Yes, ni moja kati ya sala maarufu sana kwako wewe ambaye unatusikiliza, lakini nikwambie hii ndo sala maarufu zaidi duniani.
uje, yatimizwe mbinguni.
Kwa zaidi ya miaka 2000 imeweza kuunganisha Wakristo ulimwenguni kote, na sala hii tulijifunza kutoka kwake yeye mwenyewe Mungu.